Lionel Messi usiku wa kuamkia leo ameiongoza Argentina kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 nyumbani dhidi ya Venezuela, lakini baada ya hapo akatoa kauli inaonekana kama ni ya kuaga kwa mara ya mwisho mashabiki ndani ya ardhi ya kwao. Messi ambaye katika mchezo huo alipachika mabao mawili huku lingine likifungwa na Lautaro Martinez, amesema kuwa hafikirii kama atakuwa na muda mrefu wa kuitumikia timu ya taifa ya nchi hiyo. Baada ya mchezo huo, Argentina haitocheza tena mechi ya kimashindano katika ardhi ya kwao hadi fainali za kombe la dunia mwaka 2026 zitakapomalizika huko Marekani, Canada na Mexico, jambo ambalo linamfanya Messi ajione kama analazimika kuaga mashabiki wa nyumbani. Kama ninavyosema hapo nyuma kuhusu kombe la dunia kwamba sidhani kama nitacheza tena kwa sababu ya umri wangu, kitu kinachoingia zaidi akilini ni sitoweza kucheza. Najitahidi kujisikia vizuri na zaidi ya yote kuwa mkweli kwangu. Pale ninapojisikia vizuri nitafurahi, lakini nisipojisikia sina muda mzuri, hivyo nachagua kutokuwepo kule kama sitojisikia vizuri. Sijafanya uamuzi bado kuhusu kombe la dunia, amesema Lionel Messi. Messi amesema kuwa bado anao muda wa kutosha kujitathmini na kufanya uamuzi kama ataitumikia Argentina katika kombe la dunia lijalo au hatofanya hivyo. Tuambie kwenye comment ni yapi maoni yako, bila kusita kusubscribe, kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Hii ni VOT Sports nami ni Ria Abdallah.